Kwa siasa ya Kenya kwa upande ya opposition mambo bado yako magumu. Yako magumu kivipi? Kwa sababu hii siasa imeleta kuchanganyika, kwa sababu ile opposition ambayo tulikuwa tunajua ya Rigathi, Kalonzo, Matiang'i, Natembeya, wale walikuwa na mbinu yao tofauti. Mbinu yao ilikuwa kila mtu akae upande wake, asanye watu wake, ndio sasa waone nani ndio ako na watu wengi, ndio baadaye wafanye nini, waamue yeye ndio atakuwa flag bearer kwa upande ya opposition. Na ikakuja opposition nyingine ambayo imekuja na nguvu kuliko ile opposition ya Sifuna na Babu Owino na Orengo, na pia hapo ndani sasa hivi kuna Wajackoyah pia ameingia hapo ndani. Sasa hiyo imekuja na nguvu zaidi, na sasa katika hiyo vijana ambayo ni wengi Kenya wamechagua mtu mmoja ambayo wanasema wao watakufa na Sifuna. Na pia Sifuna anaweka hii mkutano Kenya mzima, alianzia Busia, amemalizia Kisumu na bado ataendelea Kenya mzima. Akimaliza hiyo mkutano Kenya mzima, atauliza Wakenya, mnataka nisimame president ama vipi? Ambayo ni vijana watasema Sifuna simama. Na sasa pia naye ukikuja katika ile opposition nyingine ile, watu wanasema Kalonzo asimame kwa sababu ya yeye ndio senior zaidi, na Kalonzo ameachia baba kwa muda mrefu. Kuachia baba si neno. Sasa hapo pia naye Rigathi akishinda hii kesi, Rigathi vile halivyo atasema yeye ndio saisi akona watu wengi, anataka simame president. Sasa hapo ndio kuna ile kitu ambayo inaitwa kidumbidumbi ya kisiasa, hatujui itakuwaje, kwa sababu tukiangalia kuna mgombeaji wa kiti ya president ambayo ni Wajackoyah. Hatujajua Wajackoyah ataunga hawa mkono mpaka asimame ama yeye atasimama kivyake, kwa sababu siasa yake ni tofauti na ile opposition ya kwanza, na ilikuweko pia tofauti na hii opposition ya kina Sifuna. Sasa hapo ndio kuna kidumbwedumbwe ya kisiasa. Sasa tuongojee tuone hiyo opposition watachagua mtu mmoja ama watakuwa wawili ama watatu kwenye hiyo kidumbwedumbwe ifikapo 2027.